Manake usumbufu inatoka mpaka kwa tumbo ya mama yako. Miezi 9. Saa zingine hujui ilikuwa ni usumbufu wa aina gani. Asante sana. Mr. Dr. John William Ruto.
John.
Dr. John William Samoei Ruto. Wamekuwa waking'ekeng'eke juu yako ati utakula tamu moja.
Ah. Ah.
Ati wewe uende ukienda.
Ah.
Wacha tu nikae hapo kidogo, lakini kuna mwingine amekuwa akiongea juu ya Babu Owino ati Salasya anakuwaga taromba ama nani?
Ah. Ah.
Salasya wewe ni PK ama ni PK ya green? Mwacheni na Babu Owino. Babu Owino sio klasi yenu tafadhali.
Ah.
Hata mkumuhitaji Babu Owino atakuja, manake kumuuliza swali atakujibu.
Ah. Ah.
Hata weka mambo kwa TikTok, nasikia mtu anasema ati Salasya sijui ni, unamwona akikula githeri, namuona akikula githeri amepost kwa TikTok.
Yawa.
Sasa yani TikToker ama yeye ni mheshimiwa?
Sasa ni mheshimiwa.
Ni mheshimiwa ama ni TikTok? Si atoke kwa mheshimiwa akuri kwa TikTok. Mimi siku maana wewe Salasya nitakupiga mangumi siku moja nikupata town.
Atakuja TikTok.
Nitakupiga mangumi. Hiyo usiku wa leo sema nitakupiga mangumi.
Sema wewe. Ukipana naye town.
Salasya, nishajua mpaka gari yako, si ni ya black.
Ah.
Nitakupiga mangumi. Ndio manini yako ma TikTok yako.
Wewe ongea kitu kingine. Siku wa manane.
Asante sana.
Ah.
Tumebakisha siku ngapi hii?
Ah.
Tumebakisha ni 4 days.
4 days.
Ni 4 days.
Tuzi Ruto.
4 days. Sasa leo hii hakuna kitu muhimu kama upendo na umoja. Kama upendo na umoja. Huyo mtu alikuwa anatusi babu akome kabisa.
Akome.
Na akome, na azidi kukoma mpaka akome machamu yake huko Shago.
Akome. Yawa.
Na akome. Uking'okoletele, uking'okondekele tena juu ya Babu Owino.
Ah.
Uking'otole mafuko lako huko mng'oto tutakukuja usiku wa manane.
Ah. Babu Owino. Ah.
Sasa tumeamua. Tumeamua.
Usiku wa manane.
Ukiongea juu ya babu, unaongeaje juu ya babu? Na pali unaongea ni constituency yake.
Ah.
Hata una adabu. Mwingine nimeona amekuja hapa amevaa koti. Ni kama amesha kupati wandani.
Ngoja.
Kwani hakuko na coffin? Msina kitusi Raila hapa.
Ni nani huyo?
Ongea.
Okay, vijana hoe.
Oi.
Hoe.
Oi.
Okay, mimi nilikuwa nataka kusema ya kwamba hii serikali venye sisi tunaona, tunaomba usaidizi na hii usaidizi tunaiomba kabisa kwa sababu hakuna venye Kenya itaendelea na vijana hawana kazi. Nyinyi ndio mnaongezea high rate of stealing, high rate of thieves, high rate of everything. Si babu bana, naongelea serikali, si babu. Wewe toka hapa kwanza tu babu. Sisi tunaomba serikali, sisi kama vijana, mliona kwa Gen Z.
Ngoja.
Gen Z mwenye alikuwa hapo ni Babu Owino peke yake na ndio alisimama na vijana. Nyinyi mnashinda hapo mkisema nyinyi hamtaki babu. Wakati wa maandamano kuna Gen Z alisimama kama si Babu Owino. Mliona hadi alipanda juu ya gate. Asi ati niliona kwa simu, tulikuwa na yeye huko. Akisema nyamaza wewe huko si tulikuwa na yeye parliament.
Unangeke ngeke hapa bado.
Akafungulia watu gate. Ni wewe mtu peke yake. Vijana watakaa hapo akiteseka kila siku, wanaomba kazi. Mtu ako na bibi ako na watoto na hana kazi, ati anatafuta kazi na mmeandika wazee hapo. Ndio wazee wanafaa kutolewa hapo, vijana kama Gen Z ndio waandikwe, vijana wapate kazi. Waona nyinyi wenye mmezeeka, kaeni home juu mnapenda wazee wenu sana. Nyinyi watoto wenu wako fiti, sisi tunashinda hapa tukikaa na njaa. Hatutakaa hapa na njaa na tutaenda kuiba. Nyinyi ndio mnatulazimisha vijana waibe. Mtu ataona mtu ako na simu amevaa vizuri, lazima ataenda kumuibia. Kwa sababu nini? Hana kazi na hana pesa, na kazi mko nayo na mnapatia hao wazee wenu. Mmezeeka na mwende nyumbani, hatutaki stori zenu. Sasa hivi tunataka stori ya Gen Z, na Gen Z ni babu.
Asante sana. Nasema hivi kama usiku wa manane. Mwanadada amesema mzuri sana na ni mambo. Kwanza unajua hawa watoto wetu pia ni watoto wa malandlady na watoto wa malandlord. Sasa saa zingine hao malandlord pia saa zingine inafaa mchunge hao watoto wetu. Mkikosa kuchunga tutakuja huko siku. Mkikosa kuchunga mtoto wako juu hizi ndogo ndogo tutakuja huko siku. Na usiseme ati oh Ilikuwa ni mambo ya ukabila. Mimi nimesema kiroho yangu kama usiku manane tutakuja huku usiku. Chunga mtoto wako, chunga lady yako kama landlady na landlord.
Na lele.
Tutakuja landlady na malandlord. Kwa maanake nyinyi ndio mnalinda. Kama huwezi linda, maanake nyinyi mnatulinda kwa mapuli yenu. Ukikosa kulinda mtoto wako, tutakuja huko usiku.
Usiku wa manane.
Pesa yako
Sawa.
Tutakuja huko usiku.
Walikuwa juu ya mlima wakasema aende Bondo.
Kuna wanyonyi hapo. Kuna wanyonyi hapo.
Mungu akaleta transport, saizi yako ameelekea AU. Tumebakisha siku chache akuwe chairperson wa AU. Wamemwonea sana, lakini Mungu wake amuonekanie akuwe chairperson. Alafu sasa mimi ninaingilia hapa mahali wanasema kwamba Wetangula sijui wo minority leader sijui nini whatever. Mimi nakuomba William Ruto, chukua Wetangula weka akuwe chairman wa IEBC, alafu ndio tuone sasa vile tumepanga hii maneno. Alafu mahakama makuu weka Oscar Sudi, tufunge hii mambo. Mimi naanza na kusema hivi, Raila aheshimiwe hapa na mtu asiseme Raila Amolo Odinga ati amefail kila kitu. Mumezoea ati failure, ati 2007 alifail, 2017 akafail, 2022 akafail. So mnafikiria ati atafail 2027? Ruto akiwa nyuma yake. Ruto ako nyuma ya Raila Amolo Odinga 100%. Na Raila akipita, sisi tutakuwa na nguvu, tutakuwa na mawe na serikali. Na nikimalizia, wale wanasema ati SHA haifanyi kazi, huyo mtu atumie akili vizuri, kwa sababu mimi niko na hapa na evidence ya SHA. Niko na evidence ya SHA na SHA imenilipia 89,000 pesa ambayo sikuwa nazo. Alafu wewe mtu uko hapa unasema SHA haifanyi kazi, na hata hospitali hujawahi kanyaga. My friend, sema, ambia watu ukweli. Wakati SHA iliambiwa watu waregister SHA, na SHA ilianza kazi immediately, ijapokuwa ni siasa na wale wachochezi wanachochea wa Kenya ndio waliweka uchochezi zaidi, lakini SHA inafanya kazi.
Evidence.
William Ruto, usijaribu kukufa ama kujivunja moyo, kwa sababu tuko nyuma yako 100%. Tunasema 2027 wale wajamaa walikuchagua waendelee kuumia kama vile tunaumia. Sisi ndio tutamchagua, tutamuweka hapo. Hawa watu nataka niwaambie, ati sisi tuwasaidie, tutoe mtu wenu, mtakaa na huyo mtu wenu. Sisi ndio tutawarudishia huyo William Ruto, mkae naye.
Amen, amen, amen.